Nikizipata nitakwenda kwa ndege paka Shinyanga, nitakwenda tu pale Iringa paka pale Sumbawanga, nitawapa swaga, nitapita pale kwa Wachagamoshi nitawapa swaga nikizipata.
Nikizipata mwili wangu utatakata, na wapambe wengi watanisaka, na warembo wengi watanifuata. Nikizipata.
Naitwa Mjomba Mkavu, jina la sanaa. Watu wengi nikiwa nikiwatambulisha ndani ya makundi ya Instagram na kila kitu, wakinijua kwa jina la Mjomba Mkavu. Nimeamua kutoka kuambia kwamba Mjomba Mkavu amesimama na hip hop asili katika mji wa Kahama, na natamani kuona watu sasa wanafurahia kazi yangu. Nimeamua kufanya hip hop mziki asili kwa sababu mziki naupenda. Wakati bado nikiwa mdogo, hata shuleni pia nilijaribu kuwa najifundisha namna ya usomaji wa sentensi zile, ni kwa utaratibu ambao kama utaratibu ambao nilikuwa najifundisha ulikuwa unaniletea maana ya kuanza kuelewa nini maana ya syllabus na mipangilio mingine ambazo ingeweza kunifanya nisome kwa uharaka na nipate kujaza majibu kwa uharaka. Basi hip hop niliipenda tangu enzi zile nasoma shule ya msingi. Basi nimeendelea hapo kulingana na majukumu na maisha yalivyokuwa yakitupeleka, basi tuliamua kuhamia sehemu zingine na kufanya sehemu zingine. Hii ngoma itakuwa ni ya kwanza kuitoa kwenye mahadhi ya hip hop, lakini nimeanza na mahadhi ya hip hop asili kwa sababu ili jamii ione utofauti kidogo na ili jamii ipate kufurahia, kwa sababu hip hop imeimbwa sana, lakini mimi nimeamua kuimba hip hop asili kwa sababu niweze kuwaunganisha jamii wengine na watu wengine, na hususani kutambulisha mkoa wangu. Watu wengi wanachukulia kana kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao unaweza ukawakilishwa na mtu ambaye labda kama wahuni vile, lakini sio hivyo. Mziki wa hip hop ni elimu, mziki wa hip hop ni fundisho, mziki wa hip hop unampa mtu freedom, mziki wa hip hop mtu unampa kufahamika na kueleweka ndani ya jamii kwamba yuko sehemu anasema nini. Kwa hiyo changamoto ambazo naweza kukutana nazo ni kwa sababu jamii ambayo tunaipelekea huu mziki unajikuta kwamba haina uelewa fulani kwamba nini unachokifanya hapo. Lakini kwa wale wote ambao wanaelewa nini maana ya hip hop, wanaelewa kabisa kwamba ni kitu gani ambacho unazungumzia pale. Mafanikio na hatua za mziki wangu tangu nianze mpaka dakika hii hapa ndo naingia kwenye game, nimeanza kuona kwamba ni namna gani nitakavyokuwa katika hatua hiyo. Lakini naona kana kwamba mafanikio yapo, naona kabisa kwamba mafanikio yapo, maana watu naona wanapokea, na sio mimi tu ambaye nimeanza, kuna watu walionitangulia wanaona faida zake, na mimi pia nikaamua kuingia huko ili niweze kupata mafanikio makubwa ambayo nayatarajia pale. Kwa hiyo mafanikio ambayo yapo najua kwamba yatanisaidia nini ni pamoja na mambo ambayo yananiweka huru katika hatua hii. Kwa mtu ambaye anaweza kuhitaji kufanya kazi na mimi anipate kwa mawasiliano kwa njia ya simu ya mkononi ambayo ni 0768 11 59 21. Hii ni namba ambayo nakuwa nayo kila wakati, unanipata kupitia hiyo. Naitwa Fumbuka au Jumanne Lucas Fumbuka aka Mjomba Mkavu. Natokea pande za Shinyanga, ndiko nikozaliwa Odi Shinyanga. Basi nafurahia kuona mziki wangu ukiendelea kumea na watu wa nyumbani mnazidi kufurahia. Usiache kutazama Simamia TV.
Nikizipata sitaweza tena kujidai, wajingajinga masinichi wote nitawapa hai, lazima wafurahi nikizipata.